UtabiriWaNyota yako leo Jumamosi tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahitajika kuwa na uvumilivu. Changamoto ndogo zinaweza kuchochea mafanikio makubwa kama utadhibiti hasira. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupata nafasi ya kuonyesha ujuzi wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, epuka kukurupuka kwenye maamuzi ya mahusiano, sikiliza mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usikubali mikopo mipya leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika vya kutosha, mwili wako unahitaji nguvu mpya. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni uvumba, manukato ni tangawizi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Mshale na nyota ya Ndoo. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku yako inaangazia mahusiano na maamuzi ya kifamilia. Weka usikivu kwa wale unaowapenda. Katika kazi siku hii ya leo, mabadiliko kazini yanaweza kuwachanya, usiogope. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yako yanahitaji upole na msamaha. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna nafasi ya kupata faida kupitia kazi ya ziada. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usiache kula chakula cha asili, kinaimarisha mwili. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni mzaituni, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, mbuzi na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni muda wa kufanya maamuzi yenye busara. Ukomavu wa fikra zako utavunja ukuta wa wasiwasi. Katika kazi siku hii ya leo, mazungumzo ya kitaalamu yanaweza kukufungulia fursa mpya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, furahia mazungumzo marefu na mpenzi wako, yanaimarisha uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwa na tahadhari kabla ya kusaini mikataba ya kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia usingizi wa kutosha, akili yako imechoka. Rangi ya bahati ni zambarau nyepesi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mdarasini, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8:15 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani, ndoo na nyota ya punda. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujiamini, moyo wako unaelewa nini unataka. Usisubiri ruhusa ya wengine. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kushiriki kazi kubwa inaweza kukuinua zaidi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu wako leo unaweza kuponya jeraha la zamani. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia afya ya ngozi yako, weka mpangilio wa lishe nzuri. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni mvuje, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10:45 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge, samaki na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22.
Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mionzi ya bahati inakung'aria leo. Unapovutia mafanikio, usisahau kuwa mnyenyekevu. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kusifiwa kwa kazi yako, endelea kuwa bora. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya mapenzi yenye msisimko. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo ni muda wa kuangalia uwekezaji wako kwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kula vyakula vyenye mafuta mengi leo. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni sandalwood, manukato ni passion. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 na dakika 30 alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Uangalifu wako leo unaleta mafanikio. Sikiliza sauti ya ndani kabla ya kuchukua hatua yoyote. Katika kazi siku hii ya leo, masuala ya ofisini yanaweza kuhitaji utulivu na busara. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yako yanahitaji mazungumzo ya wazi. Usihifadhi hisia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata malipo ya kushtukiza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tiba ya asili itakufaa zaidi leo. Rangi ya bahati ni nyeupe ya maziwa, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni mkaratusi, manukato ni eucalyptus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 na dakika 20 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mbuzi, ng'ombe na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kusawazisha maisha yako, usiruhusu mizani ikuegemee upande mmoja. Katika kazi siku hii ya leo, weka mikakati mipya ya kuimarisha kazi zako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo unaweza kupokea ujumbe wenye hisia kali kutoka kwa mtu wa zamani. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usikubali ushawishi wa matumizi yasiyo na mpango. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia mazoezi mepesi yatakusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni waridi, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mdarasini, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, ndoo na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Intuition yako leo iko juu, itumie kuelekeza maamuzi yako makubwa. Katika kazi siku hii ya leo, kuna siri kazini ambazo zikifumbuliwa zinaweza kukuinua. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni muda mzuri wa kuponya makovu ya kihisia, fungua moyo wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hifadhi fedha zako kwa matumizi ya baadaye. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kupunguza uchovu wa akili, soma au tafakari. Rangi ya bahati ni nyeusi yenye kung'aa, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni udi, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 na dakika 45 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, samaki na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Roho yako ya kutaka kujifunza itakufungulia milango mipya leo. Usikate tamaa ukikumbana na vikwazo. Katika kazi siku hii ya leo, jitokeze kwenye majadiliano, sauti yako inahitajika. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, Utani na tabasamu lako litamvutia sana mtu wa karibu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kujifunza kuhusu uwekezaji mpya. Upande wa kiafya siku hii ya leo, endelea na mazoezi, mwili wako unahitaji unyumbulifu. Rangi ya bahati ni rangi ya chungwa. Nambari ya bahati ni 3. Mafusho ni manemane. Manukato ni lemon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 na dakika 30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, simba na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nizamu yako leo itakuletea matunda. Usihofu kusimama imara kwa unachokiamini. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupata uteuzi au heshima mpya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yako yanahitaji mwelekeo mpya. Ongea na mwenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo ni wakati wa kupanga bajeti kwa makini zaidi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kupata muda wa kupumzika. Rangi ya bahati ni kahawia nyepesi. Nambari ya bahati ni 6. Mafusho ni mkarafuu. Manukato ni vetiver. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 na dakika 50 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, ng'ombe na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ubunifu wako leo utang'ara. Zawadi zako za kipekee zitaonekana na kuthaminiwa. Katika kazi siku hii ya leo, jaribu njia mpya kazini, itakupa matokeo bora. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, kuna mtu mpya anaweza kuingia maishani mwako, kuwa tayari. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria uwekezaji wa kidigitali au kazi ya ziada. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia afya ya akili, epuka msongamano wa mawazo. Rangi ya bahati ni samawati. Nambari ya bahati ni 11. Mafusho ni mchaichai. Manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 na dakika 15 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutulia na kutafakari. Usikivu wako wa kiroho unaweza kukuongoza mahali salama. Katika kazi siku hii ya leo, usipuuze ndoto zako, zinaweza kuleta suluhisho la changamoto kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako una nafasi ya kukua ikiwa utakuwa muwazi zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha ndogo zinaweza kuja kwa njia isiyotarajiwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kunywa maji ya kutosha na kupunguza sukari. Rangi ya bahati ni zambarau iliyokoza. Nambari ya bahati ni 10. Mafusho ni majani ya chai. Manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 na dakika 10 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, nge na nyota ya mbuzi. Huu ni ujumbe wa jumla kwa tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Usikivu wa ndani ni dira yako leo. Usijaribu kuharakisha. Utulivu na hekima vitakuongoza kwenye mafanikio. Na huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumamosi tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.